Na pia masikio yangu ya rohoni, ili nisikie na kupokea kutoka kwako.
Na pia masikio yangu ili nisikie Na kupokea kutoka Niko tayari kusikia sauti Katika jina la Yesu.
Niko tayari kusikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Baba, naomba useme nasi mchana wa leo na unitumie kama chombo. Katika jina la Yesu, libariki neno lako. Watu wote tuseme amen. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Kila siku hazifanani, tumekatisha ili tupate muda wa kusikia neno kwa ufupi, halafu tuweze kuwa na kipindi cha jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu nimeutangaza kuwa ni mwezi wa maombi, kwa maana ya kwamba sehemu kubwa ya mafundisho itakuwa ni ya maombi, ingawaje pia program zetu pia zitataliwa na maombi. Wiki iliyopita tulikuwa na maombi ya kunga siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa tukutana kwa ajili ya mkesha. Wengine tuliwaona, wengine hatujawaona. Basi nikadhani labda matangazo ya msiba yametubabaisha, ingawaje ratiba zilikuwa hazijaahirishwa kwa sababu ya msiba. Kwa tuliendelea siku ya Ijumaa na maombi yalizuri sana. Namshukuru Mungu sana, alitia nguvu, tuliomba kwa kweli. Na Mungu alikuwepo. Na leo hii sikuwa nimepanga, lakini leo hii alfajiri wakati naandaa ibada hii tena, huwa inaandaliwa wiki nzima, lakini asubuhi hii kwa kuwa naendelea kujiweka vizuri, nimewekewa tena moyoni mwangu kwamba tuwe na siku tatu ambazo zinaitwa siku za uumbaji. Siku tatu za uumbaji, the 3 days of creation. Tutakutana kwa pamoja kuumba mambo tunayotaka yatokee katika maisha yetu. Tutakuja kuumba mambo tunayotamani yawe katika maisha yetu, kanisa, taifa na hata mji wetu, kwa sababu ya mafunzo tutakayoyapata sasa, lakini na kila ambacho nitakielekeza siku tutakayokutana. Kwa hiyo tutakutana siku ya Jumanne kwa ajili ya creation, kwa maombi yako, na siku ya Jumatano kwa ajili ya creation, kwa maombi yako, na siku ya Alhamisi tutakuwa na mafundisho na kutakuwa na maombi, na hayatakuwa naishia kanisani, utaendelea nayo nyumbani. Tunataka tumuone Mungu, na hatutamuona Mungu kwa kiwango tunachotamani kumuona kama hatutajifunza kuomba wenyewe. Na hauwezi kujua kuomba kwa mafundisho tu, utajua kuomba kwa kuomba. Mafundisho yatakuelekeza, lakini utajua kuomba kwa kuomba. Mtu mmoja nilikuwa ninamsikiliza jana, sio jana, juzi, akawa anasema ukiwa unataka mambo yako yakae kama yanavyotakiwa, minimum ya maombi ni saa moja, kama kwa maneno ya Yesu. Lakini ukiwa na familia, minimum ya maombi ni masaa 3. Na kama wewe una huduma, maombi yanatakiwa yawe zaidi ya masaa 3. Nikasema Mungu atusaidie, kwa sababu sisi wengi ni wavivu wa maombi, na tunadhani karama na vipawa tulizonazo zinatosha, lakini mimi nataka nikwambie hazitoshi. Karama na neema ambazo wamejaliwa wengine wanaweza wakatuombea pia hazitoshi.
Tunapaswa sisi wenyewe tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nimekisema, endelea kukisema, ukichagua kutokuelewa ni juu yako. Lakini nimekuwa nasema hivi, kwa kanuni ya ukisoma Biblia yako toka Mwanzo mpaka Ufunuo, mkubwa ndani ya kanisa si mtume, mkubwa ndani ya kanisa sio nabii, mkubwa ndani ya kanisa sio mchungaji, mkubwa ndani ya kanisa sio mwinjilisti wala sio mwalimu, kwa sababu wote hawa ni vyombo vya kuwafanya watu watoke katika anguko waje kuwa watu wale Mungu alitaka wawe. Sasa hawaishii hapo, wanatengenezwa kuwa makuhani, makuhani wa kifalme. Hao ndio wakuu ndani ya nyumba ya Mungu, maana hao Mungu huja kujadiliana nao mambo mbalimbali kuhusu dunia nzima na kuhusu kanisa. Kwa sababu kama hujui, Adamu alikuwa kuhani, hakuwa mtume wala nabii. Ndiyo maana akawaongoza watoto wake kuwa katika ibada, na ibada ile iliambatana na dhabihu. Na Yesu anataka baada ya kazi yake ya ukombozi, si makuhani tena wafalme. Kila siku anatutakasa kwa damu yake kupitia neno tunalotakiwa na kupitia huduma mbalimbali za Roho Mtakatifu ndani mwetu, ili tuwe makuhani tena wa kifalme. Ukuhani huu utaufanya kwa maombi. Angalia Biblia yako, watu ambao Mungu alikuwa ana wasiwasi kwamba wakiingilia kati jambo alilotaka kulifanya kama ni baya kwa watu halitafanyika, walikuwa ni wanani? Makuhani waombezi, interceding priests. Na hawa wanatajwa wakina Nuhu, wanatajwa wakina Samueli, wanatajwa wakina Ayubu, wanatajwa Musa, anatajwa Ibrahimu. Hawa walikuwa wanaweza kubadili kusudi la Mungu la kuangamiza, akabadili hilo kusudi. Mungu mwenyewe akatubu. Kwa sababu kutubu si kugeuka. Anageuka, anaacha kufanya alichotaka kufanya cha kuangamiza au cha kuhukumu, kwa sababu ya neno la mwombezi aliyesimama katika nafasi kuhani. Sasa wewe uko bize ukimbia kwenda huku na huku kutafuta mitume ambao hao na nabii ambao hao watasimama kwa ukuhani wako. Yaani hawatasimama wakawa na ujumbe ambao Mungu ametaka wapeleke bila wewe kusimama kwenye ukuhani. Sasa wao wana kitu ambacho wewe huna, wakati wao watapokea kwa Kristo kitu kitakachotokana na maombi yako. Huoni hapo unapopishana na kitu? Mungu amekutaka uwepo duniani kama administrator, lakini administrator anayemiliki na kutawala dunia hii kwa nguvu ya maombi anakutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, utaendelea kulialia kama lini? Mpaka lini? Wanaolia ni watoto. Utaendelea kulalamika mpaka lini? Mwambie jirani yako, wanaolalamika lalamika ndani ya nyumba ni watumwa, lakini wana wa nyumba hufanya mambo yawe sawa, maana wao ni wana. Punga mkono wako, sema amina. Haleluya, haleluya. Na thamani yako inaongezeka ukitoka kuwa mtoto, unatoka kuwa mtu, unafika kuwa mwana.
Thamani yako kwa kipimo cha madhabahu wakati wa Agano la Kale inaongezeka. Hii ikionyesha kwamba unakuwa na cheo kikubwa katika nyumba ya Mungu unapo ni kuhani aombaye. Hebu sema kuhani aombaye. Kabla ya kuwa kuhani afundishaye, uwe kuhani aombaye. Na leo nitakupa dondoo chache, lakini hakikisha tunakuja kwenye hivi vipindi vyetu, maisha yako hayatakuwa kawaida, kwa sababu kanisa linakutegemea upate ufahamu huu, lakini usibaki kuwa ni ufahamu kichwani, uwe ni ufahamu wa kutendea kazi. Hata nyumba yako itabaki kuwa ni nyumba ya kawaida, lakini ndivyo Mungu alivyotaka. Mungu alitaka mambo makubwa zaidi ya hayo unayoyaona. Kama utaelewa hiki tutakachokuwa tunaendelea kuambizana. Fungua Biblia yako kitabu cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4, na Biblia inasema maneno yafuatayo. Warumi sura ya 4 na mstari wa 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Hebu sema kuwahuisha wafu. Yaani huyu Mungu unayemwamini ni Mungu anayehuisha wafu. Kwa maana nyingine, wewe utaona huyu ni mfu, lakini Mungu anamwona yuko hai, ndio maana anamhuisha. Huyo ndiye Mungu unayemwamini. Tena ni Mungu atajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yeye ni Mungu ambaye kama ingekuwa mezani panatakiwa kuwa na mkate, ubwabwa, nyama na mayai, lakini hakuna. Yeye anavyoangalia anaona kuna mkate, kuna yai na kuna nyama. Hata hotipoti zenye hazipo, lakini yeye ndivyo anavyoona. Ndio maana atazitaja kwa hii meza imejaa nyama, lakini wewe huzioni. Hii meza imejaa hotpot zilizojaa nyama iliyoungwa vizuri, lakini wewe huzioni. Ni Mungu atajae mambo yasiyokuwako kana kwamba yako. Wewe mtoto wako akifeli, unaanza kuelezea kufeli kwake, lakini kama utakuwa ni wa namna ya Mungu, unayataja mambo yasiyokuwako. Unasema ninaona mtu atakayekuwa anapata 90 kwa 100 na 100 kwa 100, naona mtu wa A ambaye atafanya vizuri katika masomo yake yote. Unayataja mambo yasiyokuwako kana kuwako. Watu wa Mungu waliookoka hawaishi kama watu wa dunia ambao wao wanaenda kwa yale wanaoyaona kwa macho. Wao ni watu wanaoenda na yale wanayoyaona kwa jinsi ya rohoni, wayaumba yale wayatakayo. Kwa hiyo hawafurahii matokeo haya yaliyotokea, ndio maana hata wayajali, wanaendelea kuangalia yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaojadili yaliyotokea tayari ni watoto, lakini wanaojadili yajayo na wanatarajia yajayo, hao wana wa Mungu wenye macho ya tai, wanaowaza kwa namna ya Mungu, wayataja mambo yasiyokuwako kwamba yamekuweko. Ndio maana mtu wa namna hii huwezi kumkuta kwenye umbea, maana hawajadili yaliyotokea, wanajadili yajayo. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu ayatajaye mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Hiyo ndio aina ya maisha anayotakiwa mtu wa Mungu, wewe na mimi awe. Na hayo mambo unayafanya hivyo wakati wa maombi. Unafanya hivyo wakati wa nini? Wa maombi. Hebu twende, nasoma tu hii mistari kwanza, halafu ndipo nikupe kwa ufupi tumalize. Angalia Biblia yako kwa Waebrania. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini ya kwamba yeye yuko, na kwamba amini ya kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wao wamtafutao. Hili neno linanoga ukiliangalia kwa Kiingereza. Biblia ya Kiingereza imetumia neno hili. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu la aamini kwamba he is, yeye yuko. Lakini huyo anayesema, tunayemsema hapa kwamba yeye yuko, ndiye anayejisema kwa Kiingereza I am. I am ni tamko kwa upande wa kujisemea mwenyewe, asema I am. Lakini ukiweka hiyo tungo kwenye second person unasema he is. Hiyo tungo inapokuwa kwenye first person inakuwa I am, ambayo kwenye Biblia yetu ya Kiswahili wametafsiri Mungu niko ambaye niko. Yaani huyo niko ambaye niko ni jina lake yeye anapojitaja mwenyewe, anasema mimi niko ambaye niko. Lakini kama mtu mwingine yuko pembeni anamtaja, atasema yeye yuko. Sisi tunaelewana hicho Kiswahili? Haya ni mambo ya lugha, na lugha zitumika kwenye mambo ya rohoni, ukielewa ndio unapokea. Yeye anajiita mimi niko, lakini aliye pembeni atamwita yeye yuko. Mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo lakini mtu mwingine akiwa anazungumza habari zake atasema yeye yuko. Kwa hiyo lazima uamini ya kwamba yeye yuko. Na maana ya maneno hayo, maana yake ni kwamba Mungu hufanyika chochote kiona. Yeye Mungu hufanyika kwa sababu yeye ni niko ambaye niko. Yesu mwenyewe alisema I am, akasema mkate. I am, akasema mlango, akasema I am maji ya uzima, I am uzima na ufufuo, I am. Kwa hiyo yeye ni I am, ndiye niko ambaye niko. Anaposema mimi I am, maana yake akuwa. Kama mtu anahitaji maji, he is water. Akijitaja mwenyewe amesema I am water. Tukimtaja sisi tunasema he is water. Ukiwa na njaa anasema I am bread. Ukitaka wewe kumtaja unasema he is bread. Yeye ni mkate. Wakati yeye anasema mimi ndio huo mkate, mimi ndio huo mlango. Sasa unapomwendea mambo imani, amini ya kwamba yuko, maana yake aweza kuwa unachokitaka, kwa maana yeye ni chanzo cha vyote. Kwa hiyo yeye weko Vipo. Ndio sababu mujibu wa mstari huu wanatakiwa watu wasitafute vitu wala vitu vitikanavyo kwa Mungu, ila wamtafute Mungu. Amesema mstari huo unamalizikia na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo watu waelewa wa Mungu, watu waliookoka wa rohoni, wenye ufahamu sahihi, hawatafuti vitu atoavyo Mungu, hawati uponyaji, hawatafuti ukozi, wanamtafuta Mungu. Maana ukiwa na Mungu, He is your healing. He is your deliverance. He is your joy. He is your prosperity. He is your healing. Ukimtafuta Mungu, yeye anakuwa hicho unachokitaka. Kwa hiyo bora kumpata Mungu na kuhakikisha unadumu naye. Kwa hiyo maombi yetu ni maombi ya kutaka kumkaribia Mungu na kuwa na ushirika na Mungu na kuwa pamoja naye, nikijua ya kwamba niwapo pamoja naye mambo yatakuwa yeye vile alivyo. Nitayataja mambo yasiyokuwa kana kwamba yako kama yeye ayatajavyo. Maana Yakobo, Biblia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya Yakobo, hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo nasi ulimwenguni humu. King James amesema kama alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo na sisi duniani. Kwa hiyo yeye Mungu alivyo mbinguni ni Mungu wa namna gani? Anayehuisha vilivyokufa. Kwa hiyo wewe usione ndoa yako ilivyokufa, unaihuisha. Kwa hiyo unaona ikiwa bado iko, unaitamka. Usione huduma yako inavyoharibika, unayataja yaliyokufa kana kwamba hai. Usione vile ambavyo huna hikma kile, kwa maana kama yeye Mungu alivyo mbinguni ayatajaye mambo yasiyokuwako na kwamba yamekuwako, ndivyo unavyotakiwa na wewe uwe mtu unayeyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha, na kwa maneno ya Yesu hiyo inaitwa kazi. Hebu sema kazi. Inaitwa kazi, kuyataja mambo yasiyokuwako ili yaweko ni kazi, na sio kazi ndogo, ni kazi inayofanywa na watu wenye akili. Kila siku anasema, na kama huelewi ukakwazika ni juu yako, lakini nasema hivi, Mungu huwa hafanyi kazi na wavivu, na wala pia hafanyi kazi na wasio na akili. Wewe kama unajijua huna akili, upo kwenye mpango wa Mungu. Na kama unajijua ni mvivu, hapo kwenye mpango wa Mungu, kwa sababu wewe hautamfaa. Mvivu hamfai Mungu. Tulikuwa mahali fulani kwenye kongamano la wachungaji. Mtumishi wa Mungu mmoja alitoka Amerika, alikuwa anafundisha, akawa anasema ni rahisi kumsaidia mchungaji mzinzi na mwenye dhambi mbalimbali kulikoni kumsaidia mchungaji mvivu, kwa sababu mvivu hawezi kuwa vile Mungu anavyotaka awe. Unajua ni kwa nini watu wanadhani mchungaji ni kazi ya uvivu?
Wanadhani kuwa nabii labda ni kazi ya uvivu, kwa sababu wanadhani maombi ni jambo rahisi. Waulize wanaoomba kweli kweli. Acha maombi ya maigizo haya, maombi kabisa sio kazi rahisi. Nakumbuka siku moja wakati tunafyatua matofali ya hilo jengo hapo, tulikuwa tumefuga tunaendelea kuomba, ikafika saa fulani nikasema sasa ni saa ya maombi, si tugawanike. Wanaopenda kuendelea na maombi waende ndani na wanaopenda kuendelea na kazi wabaki huku, tuendelea, tutamaliza baadaye kwa pamoja. Waliochagua kuingia ndani kwenye maombi nilikuwa mimi na mtu mmoja mwingine, kwa sababu maombi ni kazi ngumu. Sema maombi sio jambo jepesi. Ndio maana mtu yuko tayari akipewa dau, wewe shida yako hii toa tu milioni, mimi nitaomba siku 7 kwa ajili yako. Wakati anadanganywa wala hataombewa, anatoa milioni, lakini akielekezwa kaombe, maandiko ni haya hapa, mwamini Mungu, nenda kaombe, hawezi. Yuko tayari kutoa milioni kwa mtu akaombe kwa niaba yake, lakini yeye asiombe. Lakini nikwambie, wanaokudanganya kwamba kuna watu wengine watakuombea wanakudanganya. Hautaombewa. Yako mambo ambayo huwezi kuombewa, ni lazima uombe mwenyewe. Ni lazima uombe mwenyewe. Hautaombewa. Unaombewa wakati wewe una shida na Mungu wako. Unaombewa katika yale unayoomba mwenyewe pia. Lakini kwamba eti uombi kabisa, halafu kuna mtu mwingine atakuombea na umeshaokoka, hamna. Hakuna. Lazima uombe mwenyewe. Lakini watu wanatuchukia tunaowaambia watu ukweli namna hiyo, kwa sababu naambie ukweli ni hivi: ni rahisi mimi kutengeneza mafundisho kama wanavyofanya wengine unaowaona kwenye TV na kwenye radio, kukutengenezea mazingira ya kuwa muumini mtegemezi wa mimi. Unakuwa ni mtu unayetegemea mimi. Kwa hiyo mambo yote nayatengeneza namna utanitegemea mimi kwa kila kitu. Lakini pia Biblia inatufundisha sasa wewe kujitegemea ukasimama kwa miguu yako, ili kila anachofanya yule na wewe ufanye. Kwa maana hiyo ufalme wa Mungu utapasuka na kuongezeka sana kulikoni hivi tukiamua kwamba tuwe wategemezi wengine wachache, ili wakiwa Dar es Salaam tukimbilie kwenda huko, wakiwa Mbeya tukimbilie kwenda Mbeya, wakiwa Mwanza tukimbilie kwenda Mwanza. Kwa sababu watu wa kuzunguka nchi hii nzima kwa ratiba ya huyo anayezunguka, kwa sababu tunajua yeye peke yake ndiye anaweza kumfikia Mungu. Wakati sio hivyo. Hebu sio hivyo. Ulipaswa wewe baada ya kumjua Yesu usimame. Haimaanishi nikisema hivi kwamba usiende makanisani. Unaenda makanisani kuchaji, lakini unacho cha kufanya. Hivi hayo ukimbilia kwenda kwenye makongamano moja baada ya jingine huwa ni nini? Wakati mambo yenyewe yanayofanyika huko ni uponyaji, kufunguliwa. Wewe unaenda kwa hayo wakati unaweza kuyapata yote mwenyewe, au sivyo? Punga mkono wako basi kama unanielewa. Na watu wangekuja kwa, kama kuna kongamano la wewe kwenda, ni kongamano la kujenga imani yako zaidi. Lakini hayo makongamano unayokimbilia ni kujenga imani, si ya kwenda kuombewa. Ambao wangeombewa ambao hawamjui Yesu unayemjua wewe. Sasa hapo umejenga ufalme, unawatia watu moyo wajue waliookoka leo ni wengi, kumbe wewe ulishaokoka tayari. Ndio maana mimi nashukuru Mungu sana, wakati ule Apostle Maboya ameinuliwa kwa ajili Tanzania, makanisa yote waliweka utaratibu wa kuzuia Watu wasiende kwenye mikutano yake. Kwa hiyo wanaojaa mkutanoni wanakuwa sio walokole, ili kwamba waokoke wapya. Lakini sasa ukienda kwenye mikutano unaona maelfu ya watu, 70%, 60% wote ni walokole. Wameenda kwa sababu ya ujinga wao, lakini mkutano ule ulikuwa ni kwa ajili ya wasioamini. Sasa kama wamefanya huwa wazungu wanahesabu wote hao wameokoka, na wewe ulikuwa umeshaokoka, uko kanisani, ulishabatizwa, unanena kwa lugha, ila kinachofanya uwe kila mahali mkutano, semina, ni sababu ya ujinga. Mungu anapoangalia anasema mtoto wangu zezeta. Kama sio kwamba na ugonjwa usonji, basi ana shida ya akili. Hebu sema sio mimi. Sema tena sio mimi. Wewe ukiwa unalazimika kwenda pale ni kwa ajili ya kutea watu wa kwa ufalme, lakini sio unaenda na wewe uko kabisa unangoja kupokea. Yeah. Inashangaza. Sasa nimesema tu hayo ni kugutushe uelewe unachotakiwa kufanya. Wewe ni wa kuomba. Mume amekuacha, sio unakimbilia kwenye kongamano. Mume wako hata rudi kwa kongamano, unamwita Mungu na mume wako anarudi. Watoto hawaeleweki, unatengeneza gia maombi, watoto wako hawarudi kongamano. Unakwenda mbele za Bwana, unamwita Mungu. Mambo mengine yanatokea ili uamke ufanye kazi yako. Hebu sema amin. Hebu sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama atanielewa hata mmoja tu, nitamshukuru Mungu leo nimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakuwa mtoto mpaka lini? Utakuwa mtoto mpaka lini? Vitoto vidogo vinalia. Hey! Hata sababu ya kulia haipo. Sababu kimeamka usingizini hakimuoni mama. Hey! Hata maziwa. Wakati aweza kushuka akaenda mahali maziwa yalipo akanywa, ila kwa sababu ni mtoto. Hey! Sawa, anataka kukojoa. Angeweza kushuka akaenda mahali pa kukojoa kojoe, lakini ana sababu ni nani? Taangalia waumini makanisani, kelele nyingi unazoziona ni waumini wa miaka mingi, lakini bado vitoto. Kwa nalia tu, ninaumwa, hawajanitembelea, nimefiwa, hawajanisaidia, nina mapo, usiku nilikandamizwa, yani leo vita ni vikali. Mtumishi wa Mungu uko Arusha niombe, mtumishi wa Mungu uko Mbeya niombe. Yani ana wachungaji 20 kidogo kwenye simu, wote niombe. Yani vita nilivyoona ni vikubwa. Sasa Mungu anashangaa, hata hao wanaokuitikia wakuombee pengine wanakusababu baadaye huwa wanatumia sadaka, lakini walitakiwa waseme hapana, omba mwenyewe. Punga mkono wako, sema amina, haleluya. Hebu sema mimi sitaendelea kuwa mtoto. Watoto kwenye mizani ya madhabahu walipimwa kwa shekeli chache, thamani yao ilikuwa ndogo, ila wana walipimwa kwa viwango vikubwa. Sasa ukiwa mwana unaongozwa neno, ukiwa mwana unaongozwa na Roho, na ukiwa mwana unapewa majukumu unayabeba, sio wa kulialia, sio wa kusababisha tafrani kanisani, ni wa kujenga nyumba ya Bwana.
Hivi unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutegemea. Sasa nisiende sana huko, somo la leo linaelekea mwelekeo mwingine. Umeona, amesema kama Mungu alivyo ndivyo tulivyo sisi. Tunapaswa kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mfano, kanisani kuna shida, haukai vikao na wenzako kusengenya. Hii tatizo limetokana kwa sababu, tatizo limetokana sababu hivi. Wewe usimama kuomba. Kuhani wa kifalme. Kwa nini unaitwa ni kuhani wa kifalme? Kwa sababu una element ya kupanua. Kilicho kidogo kinaongezeka, himaya inapanuka kupitia maombi yako. Ni maombi ya kikuhani, kwa sababu wewe ukaa vizuri na Mungu, unasimama kwa niaba ya wengine ambao hawako vizuri na Mungu. Unakaa kwa niaba ya wengine ambao wamekaa kijinga kijinga. Unakaa kwa niaba ya wengine waliokaa kihasara hasara. Lakini akaa kuwasengenya, ila umekaa kuomba ufalme wa Mungu uje nyumbani mwako. Huyu mama mwenye mume mwenye shida, unaenda kumsengenya kwa mwanamke mwenzako, unaenda kumsengenya kwa msimamizi wa harusi wenu. Unapiga magoti, unamwita Mungu, unamwita Mungu, unamwita Mungu. Na nimesha kuambia watu ambao maombi yao hayajibiwi kwa haraka ni majibu ambayo yanahitaji malaika mwenyewe aje. Kwa malaika atakuja na kusema, toka siku ulipoanza kuomba sauti yako ilisikiwa mbinguni, ewe pendwaye. Nimekuja kukupa majukumu, kukupa maelekezo ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe haukati tamaa kwa sababu eti umeomba maombi yako bado hujaona matokeo. Unajua kwamba Mungu ni mwaminifu, tena aweza kuyafanya aliyoyasema. Yeye anaweza kuyafanya aliyoyaahidi. Ninaendelea kuomba kwa sababu haya maombi yangu sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya wengi. Mungu ameweka huu mzigo ukahusiana na maisha yangu ili kibinadamu niweze kulibeba vizuri, lakini kiuhalisi naombea Tanzania nzima, kiuhalisi naombea kanisa zima Chemichemi za Uzima, kiuhalisi naombea kanisa la Bwana duniani kote. Ndio maana nimesimama. Mungu, waokoe wanaume, wasitese zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni pamoja na huyu aliye mume wangu, ana akili zisifaa kwa sababu ibilisi anamsikia, lakini kuanzia leo ninamleta mkononi mwako. Mungu, mwokoe, mfanye aelewe makusudi, asimame katika ufalme. Ninaharibu mipango ya ibilisi katika jina la Yesu. Kila mwanamume anayekujua ana mke lakini ana mambo kama haya, Baba mgeuze. Nasimama kwa niaba yao. Watu hawa uliwaokoa kwa kusudi, sio kwamba wapotee. Baba, nakuomba kwa ajili ya kila mwanamume pale kanisani. Baba, nakuomba kwa ajili ya kila mwanamume kanisani Tanzania hii yote. Mungu, njoo waokoe waume zetu, wakujue, wageuke, wafanye mapenzi yako. Mungu, naomba yaliyo mapenzi yako yafanyike kwa jina la Yesu. Najua wakati mwingine nimekuwa na vitabia ambavyo msukuma mume wangu awe hivyo, unisamehe. Wasamehe na wanawake wenzangu kokote kule. Baba, naomba unirehemu kwa jina la Yesu. Unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Majibu ya kuchelewa, lakini sababu Mungu anafanya jambo kubwa zaidi. Hebu sema amen. Sema tena amina. Hivi unavyosikia kwamba wewe ni mtu mkuu, maana yake ni mtu wa nyumba yako tu. Mtu mkuu sio mtu wa nyumba yako tu. Mtu mkuu sio kwa wenu tu. Mtu mkuu ni wa dunia nzima.
Ibrahimu ni mtu mkuu kwa kuwa amekuwa baraka kwa mataifa, mpaka sisi Wagogo tumefikiwa, mpaka sisi huku Wasukuma tumefikiwa, Wanyalukolo tumefikiwa, Wanyau tumefikiwa, kwa sababu kwa mmoja alisimama, na Mungu anataka na wewe usimame, na Mungu anataka na wewe usimame. Bwana Yesu asifiwe. Usiyathamini mambo yako tu, kama Yesu uyathamini na ya wengine. Kama Yesu ujitoe kwa ajili ya wengine, utoe mali yako, utoe muda wako, uhatarishe maisha yako kwa chakula, kwa kulala, uombe, utoe na sadaka. Watu wengine kutoa sadaka wagumu kwa sababu wanajihurumia tu. Hautamwona Mungu na kueleza ukweli. Oh yes. Unataka kuona Mungu, omba, alafu toa pia sadaka. Nimesikia biography ya mtu mmoja aliyekuwa anaomba sana na alisababisha uamsho kwenye nchi mojawapo, na maombi yake kila alivyokuwa akiomba alitoa 90% ya mapato yake, na Mungu hakumpungukia. 90%. Yuko Mwafrika mmoja ambaye kwa kuomba kwake Mungu aliua wachawi, literally kuua, aliita moto, kwa sababu he is a praying man. Anaweza kuamua kuomba siku 40. Sio mchezo, ni hatari kiafya. Ukimwendea daktari yoyote atakwambia no, it is dangerous. Lakini mtu anaamua kuhatarisha maisha yake kwa sababu anataka Mungu aonekane. Hakuwa na kiu na ameshafungua maji, hakwenda nayo. Kama wewe unaenda na maji huko unakwenda kuomba. Aliagiza jiwe likatoa maji. Ni Mwafrika kama wewe, kwa historia ya siku hizi hizi, wala sio zamani sana. Why mambo hayafanyiki kwako? You are not praying. Ukianza kuomba ni mambo ya binafsi. Ukianza kuomba ni maombi ya umbea. Lakini hujasimama kwenye kusudi la Bwana kumwita Mungu aje. Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Usimami kwa ajili ya nyumba yako, usimami kwa ajili ya kanisa lako. Una muda mwingi wa kuwasema wa kanisani, una muda mwingi wa kuwasema wachungaji, una muda mwingi wa kuwasema waimbaji, lakini huna muda wa kuomba. Una muda mwingi wa kumsema mkeo kwa marafiki zako, una muda mwingi wa kuwasema watoto wako kwa marafiki zako, una muda wa kumsema mmeo kwa marafiki zako, lakini ukianza kuomba ni maombi ya umbea, hauombi inavyotakiwa. Baba mmoja ni mchungaji, akafuatwa na muumini wake, akasema, mchungaji, nimekuja, nina shida ya ndoa, mke wangu ananisumbua. Akamweleza AC. Mchungaji akamwangalia akamwambia, mimi pia siwezi kukuombea kwa sababu shida hii na mimi ipo nyumbani. Kwa hiyo tufanyeje? Tuanze maombi leo. Wakaanza maombi ya pamoja, mchungaji muumini wake. Kila Jumamosi wanakutana kwa maombi. Maombi yale yalishia na uamsho. Sasa haikuwa wake zao tu wamepona, ila eneo zima, kanisa zima. Kukiwa na uamsho, mtu anatubu, anamrudia Mungu wake, ataanza kuwa sumbufu tena nyumbani. Ukiwa na mke anasumbua, maana yake hayuko vizuri na Mungu. Ukiwa na mume anasumbua, maana yake hayuko vizuri na Mungu. Ukiwa na watoto wanasumbua, maana yake hawako vizuri na Mungu. Unajua kuna mtoto miaka 9 anamfuata mpaji, anamwambia nataka ufanye. Msiniangalie kwa macho, lazima nizungumze vitu kama vilivyo. Niko madhabahuni hapa. Yaani mtoto wa miaka 9 anamfuata mchungaji, nataka unifanye.
Fikiri angekuwa mtoto wako. Haya mapepo. Baba mmoja alikamatwa akiwa anafanya vitu hivi, lakini akawaeleza ukweli, jamani, huyu mtoto amenijaribu kwa mara nyingi mno. Sasa mwisho na mimi ni binadamu, nimejikuta ningia kwenye hiyo line. Kweli nimefanya, haipaswi kufanywa, lakini nimefanya. Sasa haya ni maroho. Wewe utakaa unalaumu, unalaani, lakini ni roho za kushughulikia kwenye maombi. Simama, umemjua Yesu, simama uombe. Omba, uyataje yasiyo kwako kana kwamba kwako. Mtoto mjangili, mtoto mwizi, mtoto muni, haumtaji hivyo, unamtaja vile unavyotaka, na Mungu anambadilisha. Ni Mungu tu anayeweza kuchukua vipande vya nazi vimedondoka chini baada ya kuvunjika, akavikusanya irudi kuwazi tena. Ndio ule wimbo mnaoimba, anaweza, anafinyanga, anafinyanga tena. Sisi tunapenda kuona vile vipande na kusema, na kama mtu huyu hatumpendi, ndio maneno yanazidi na simulizi kwa tamu za umbea, alafu baadaye utaomba maombi yatajibiwa. No. Konolilo labda siwe Mungu tunayemjua. Punga mkono wako, sema amina. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya ombi, na haya maombi nayozungumza yana maombi ya imani, maombi ya kuumba. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wapendwa, wana maombi ya kupinga shetani mengi zaidi ya maombi ya kumtii Mungu. Tafsiri iko hapo, Biblia inajitafsiri. Mstari wa 8 nasemaje? Mkaribieni Mungu. Kumkaribia Mungu maana yake, angalia Isaya 1. Biblia inajitafsiri yenyewe. Isaya 1, Biblia inasemaje? 1:21, 1:19. Kama mkikubali na kutii, kukaribia Mungu, kumtii Mungu, kumtii Mungu ni kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu ni kukubali atuambiayo. Kwa maana hiyo kuna kipengele cha kuyeyuka, kukubali kwenda kama atakavyo, kuufuata mto wa mapenzi yake unakotupeleka, kuufuata pepo wa mapenzi yake unakotupeleka. Hapa maana yake unafuata mapenzi ya Mungu. Hata kuolewa huolewi unavyotaka, unaolewa kwa kuwa Mungu anataka uolewe na fulani kwa kusudi maalum. Lakini kama ni kwa kupenda, unaweza pia kuolewa, utendi dhambi hapo. Lakini anapoibuka mambo, huna cha kusema mbele za Mungu. Si ulioa mwenyewe? Ni kama wana wa Israeli walitaka mfalme, lakini Mungu hakutaka. Kwa hiyo kuna wakati unataka mambo asiyoyataka Mungu, lakini maombi yenyewe ni ya kumkaribia Mungu, ukayatii mapenzi yake, ukaelewa kuna sehemu sikumtii, ukaomba rehema, ukayeyuka, ukayield kwa Kiingereza, ukajiachia, yielding to the will of God. Hayo ndio pia ni maombi. Ukishafanya hiyo, this takes time, ni muda mrefu kutumika.
Ndio maana Yesu kasema mkitaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hii inazungumza ya uhusiano. Jina lako litukuzwe. Ni uhusiano huyu anayeomba na Mungu wake. And that takes time. Baada ya ndipo anza kuelekea kwenye mambo unayotaka. Sasa sikia, ukimkaribia Mungu, ukamtii Mungu, wewe utageuka baadaye kumwambia shetani toka, anatoka. Shetani ondoa mkono wako kwenye biashara yangu, anaondoa. Ondoa mkono wako wanangu, anaondoka. Lakini umemkaribia Mungu. That's what the Bible says. Yesu alivyofundisha zaidi, aliwaambia watu usiende mbele zake Mungu, geuka kwanza utengeneze mambo yako na yeye, wasamehe waliokukosea, na kama umekosea wewe mwenyewe mwambie Mungu akurehemu, kwa maana Mungu hajibu aombaye, ila Mungu anawezesha anayoyasema mwana kwenye ufalme. Hivi mnisikia ninachosema? Ah, no, God doesn't answer. He fulfills, he empowers what you speak as you pray. With the authority of a son. And the authority of the Son is the authority of the Father. Mungu hajibu. Angejibu wako wengi waombaji, wapiga makelele, wanaomaliza maombi wakaanza kusengenya waliokuwa wanawaombea. Mungu angejibu maombi yao. Mungu anajibu maneno unayoyasema, anawezesha. Lakini sasa yawe yanatamkwa kwenye mamlaka ya mwana. Kwa hiyo lazima ya baba na mwana yaweko, na yanayosababisha hapo ni nguvu ya yale maneno unayoyasema. Yanakuwa na nguvu kwa sababu ni nguvu ya Baba. Ni kama Baba mwenyewe amesema, Mungu anatenda. Kwa hiyo kama kuna dhambi itubiwe kwanza, kama kuna tatizo litengenezwe kwanza, chochote kile kirekebishwe kwanza. Ndio Biblia imesema walio na wake hutajibiwa kabla hujatamkeo. Hiyo haiwaondoi wanawake. Na mwanamke pia aliye na mume haujibiwi kama hauko vizuri na mmeo. Uelewe hicho. Na wenye watoto, na watoto wana uchungu, kitu cha ukweli haujibiwi, maana huna mahusiano na Mungu. That shortcuts the power of God. Inatengeneza short kwenye mtiririko wa nguvu ya Mungu. Inaweka jiwe kwenye bomba linaloleta maji ya mzako, inakata waya unaoleta umeme toka Mtera. Wewe tengeneza na Mungu wako, kaa vizuri na watoto wako. Wengine mkipata pesa watoto waoni faida ya pesa yako. Wengine mkipata pesa mke wako haoni faida ya pesa unayopata. Hautamwona Mungu na maombi yako hayajibiwi. Elewa, hizo ni kanuni za Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako, sema amina. Sema tena amina. Sasa endelea kujidanganya. Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Hayo ni maombi ya toba, lakini Mungu hajibu maombi. Hiyo ni kwa mujibu wangu mimi. Niko kwenye wokovu miaka 48. Nimekuishi miaka 30. Najua nachozungumza. Mungu hajibu maombi, ila Mungu anawezesha tamka maombi ya imani. Mungu anajibu, anawezesha unayoyatamka, na anakuwa na nguvu unayoyatamka kwa kuwa wewe unaamini. Anawezesha unayoyatamka kwa sababu una ushirika na Mungu. Anawezesha unayoomba kwa sababu wewe ni mwana, una mamlaka ya wana. Hebu sema, mimi ni mwana wa Mungu. Sio kwa sababu umeokoka kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hapana.
Ni kama unamtii, ni kama unanyenyekea, kama unaifuata sauti yake. Wewe ni mwana, kwa kuwa hauishi utakavyo, unatakavyo. Hebu sema amina, sema haleluya. Nisaidie kumgusa jirani yako, na wengine anashangaa eti anaweza kulala under this ministration. Hii ni ajabu. Mgusa jirani yako, pige, mwambie amka wewe sinzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. I am building generals. I'm building an army. I will overtake the kingdom, will overturn the kingdom of the enemy and establish the kingdom of God. Bwana ya amina kuelewa, sema amina. Najenga jeshi kalopindua ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu. Mwisho kulialia, mwisho kujihurumia. Tutasimama kama wana wa Mungu tunaojua ufalme, gharama yake inatuhusu. Ufalme, watu wa kutenda katika ufalme ni mimi, singoji wengine, nipo. Hebu sema amina. I know I am supposed to man the kingdom as he empowers me in the name of Jesus. Hebu sema amina. Baraka Bwana ziwe juu yako. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alisema maneno, pamoja na kwamba nimeshasema, lakini hebu ngoja tuyasome na tutakuwa tumeshamaliza kipindi chetu leo. Hebu angalia Marko 11. Marko 11. Marko 11. Soma pamoja nami wa 12. Asubuhi yake walipotoka Bethania, njaa. Maisha ya kila mtu na asubuhi. Kama tulikuwa tunabariki leo, kuna siku yao kuolewa. Hiyo siku atakapokuwa ameshakuwa ndoa yao ni asubuhi ya mahusiano yao ya ndoa. Hiyo ni asubuhi. You have to be very careful on the morning of your day. Be very careful. Siku nyingine aeleza hicho. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria kuona kitu ila majani, maana sikati wa tini. Akajibu. Kwani amesema akajibu, ina maana mtu ulisema, mtu unasema ndio. Watu wa rohoni wanajua, ofisi inasema, watu wa rohoni wanajua, nyumba yako inasema, watu rohoni wanajua. Ukiingia dukani kwako kuna sauti inasema, wa rohoni wanajua. Ukiingia chumba unacholala huwa kinasema, wa rohoni wanaelewa. Sasa lazima ujibu. Majibu haya ni majibu yanayofanywa kwenye maombi. Nguo unayoivaa inasema, lazima ujibu. Watu wanaokutana nao kabla hawajasemesha huwa wanasema hayo wanayoyasema yajibu. Ndio maana watu wanaocheka na wewe sio lazima wawe ni watu wazuri kwako. Yako wanayoyasema wewe ukiwa haupo, ukiwa rohoni unayasikia. Yes, usiwe mtu wa mambo ya juu juu, uwe mtu wa mambo ya ndani. Mambo ya ndani yaliyojificha yajulikanayo kwa roho. Wewe ni roho kabla hujawa mwili. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Ndio maana mimi sasa hivi na watu serious.
Ndio sababu kipindi cha jioni nimesema waje wanataka. Sitaki kukulazimisha. Waje wanaotaka, kwa sababu I'm serious people. Na lazima utakuelewa nayo yaeleza. You will never be the same. Sababu I have done research. Unachoambiwa hapa si kwamba hakina tofauti unachoambiwa wengine, na kwa viwango you are better. Nasema tena, you are better. Hicho unachokisikia hapa, nenda makanisa mengine utakikuta. Sio najivuna na kuambia ili usidanganyike. Bwana Yesu sana. Yes. Sikiliza neno la msema. Akajibu akawaambia. Kwa hiyo lazima unajua namna ya kujibu ulichosikia ofisini, sio walichosema damu. Ulichosikia ofisini, ulichosikia kwenye kiti ulichokikalia ofisini, ujibu. Unajibu wakati gani? Wakati wa maombi. Wengine mngeelewa tu ulichopanga siku umetoka kazi au siku ulipokuwa ndio unafanya honeymoon yako, sauti iliyokuja ungeliijibu, matatizo ulionayo leo usingekuwa nayo. Umeyapata kwa sababu godoro lako lilisema, lakini wewe hukujibu. Jibu kwa imani, kwa neno la mamlaka. Yaani hiki ni kitu kikubwa sana, nitakizungumza siku nyingine. Somo langu sio hilo leo. Yesu akajibu, na alichojibu ni nini? Akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Haya maneno ni maneno ya laana. Hakusema na kulaani mti, ila aliwaambia watu wasile matunda kwako. Wewe unakuwa ni mwepesi kusema laani. Hiyo laana inakuwa haina nguvu kwa sababu is never defined. Ni sawa mshale umeachilia usiokuwa na mwelekeo. Ndio watu wengine wanatoa mapepo na kukemea pepo. Kukemea pepo ni kufanyaje? Yaani mwambie mtoto wako na kukemea. Yaani mtoto na kukemea. Mtoto anakuelewa sana, anakuwa anakuangalia tu. Hivi baba na nini? Au nakuta mtoto nakusifu mtoto. Yaani nakusifu sana. Mtoto kuangalia kunisifu ndio mfanyaje? Ndio wengine tunga nyimbo kwa sababu hawasikii mafundisho. Tunakusifu Bwana, tunakusifu, tunakuabudu. Hayo ni maneno ya kuonyesha tendo lenyewe. Kusifu, mwambie wewe mwema, wewe mzuri, hakuna kama wewe. Hapo ndio umemsifu. Tuwe watu wenye maelewa. Ndio maana nimesema Mungu hapendi wajinga wajinga. Oh yes, wajinga wajinga hivi God, Mungu hamna huyo. Nakueleza, hata maono yanahitaji akili kuyaelewa, hata ndoto inahitaji akili kuyaelewa. Sio akili mtakatifu, akili yako. Hata mahubiri haya kuyaleta kwako inahitajika akili kwanza, halafu ndipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Akili, hebu sema akili. Hata kukaa na mke inahitajika akili. Kaombe sana, bila akili mke wako atakuacha. Hata kukaa na mume inahitajika akili. Kaombe sana, mume wako atakuacha. Inahitajika akili. Mbona mnaniangalia sana? Nimesema inahitajika akili. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika nini? Wewe unajua umechelewa. Njoo na sababu ya kweli, lakini akili inachanganyika humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja na moto. Unajua kazi zilikuwa nyingi, lakini nikapita kiti moto. Kwa hiyo anavyokula, kwa hiyo ukachelewaje sasa? Kiti moto. Hiyo ni akili. Au piga makofi yako, unga mikono yako. Hii ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mke wako anakuona bongolala, ndio maana. Lakini akili chamke. Sema akili chemke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mume wako anakuelekeza mambo unataki jinga. Tumia akili. Aya, umekataa lakini sio kwa ujeuri. Tumia akili, unakataa jambo kwa akili. Sio hivi hivi. Mwanamke ukianza kuwa mbishi kwa mwanaume, hata mimi hapa naweza nikasahau kwamba ni askofu, ukapigwa ngumi, ukapigwa na mateke. Nawaambia kweli, mwanamume different made, tofauti na mwanamke. Na wanawake wengi hawaelewi kwa nini mwanamume anakuwa hivi. Ndivyo alivyoumbwa na Mungu, wala sio pepo. So elewa, kuna namna utasababisha aone unataka kuwa kama yeye. Ukiwa kama yeye, wewe ni adui. Kwa hiyo utapigwa. Kama sio kupigwa, ata opt another way, ni kuepuka. Kwa hiyo atakuwepo kama yupo. Kama yupo. Halafu baadaye kuweka amani zaidi, anakwenda kusikojulikana. Ndio maana wanawake wengi walalamiko walikana waume zao kijeuri. Tumia akili. Hata unataka kukataa, nimetaka leo mpike kuku, wewe unaeleza sababu ya kutopika kuku, lakini wakati huo umetengeneza kitu kingine mbadala anachopenda. Sio adhani kwamba ulikataa. Hiyo mimi nakupa akili tu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe pia anataka ukae kwa akili. Akili yako itumike, lakini usiitegemee. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe mume wako anarudi, gauni lina masizi, una majasho. Kwa hiyo ndio maana hata hutaki kumsu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ule upendo unapungua. Tumia akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno linasema hapa, neno la Mungu linasema hapa ya kwamba Mungu akajibu, Yesu akajibu ule mti. Kwa hiyo na wewe uwe unatamka unayoyasema, unayoyataka. Define what you need. Daudi sema anachotaka kwa Goliati, na Mungu akasikia, malaika wakafanya. Maana wanangoja amri. Amri ni maneno unayoyatamka. Sikiliza, kuna mfalme alikuwa ameona nabii wa Bwana anataka kufa, akaenda kwake kwa nabii. Nabii akasema, usiwe na wasiwasi, mimi kufa sio manake Mungu anaondoka. Chukua upinde, elekeza mashariki, kwa sababu mashariki ni mahali kunakotoka Mungu wa vita, Mungu wa hukumu, na upepo utakao kule ni upepo wa hukumu. Kwa hiyo elekeza. Akaelekeza. Nabii akaweka mkono wake juu ya mikono ya mfalme, akasema huo ni mshale wa ushindi. Baada ya hapo nabii akasema sasa piga ardhi. Akapiga mara tatu tu. Nabii akakasirika sana, akasema utamshinda adui yako mara tatu tu. Ni mjinga sana wewe mfalme, umeharibu. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi hawaelewi mshale wa ushindi ulishatupwa kwa mauti ya Kristo ya msalaba, lakini unatakiwa kutamka mambo kama utakavyo. Wanangu watakuwa wakili, wanangu watakuwa kutegemewa, wanangu watakuwa watiifu, wanangu watakuwa na ndoa nzuri. Unawabariki kwa jina la Bwana. Mme wangu atakuwa ABC, mke wangu atakuwa ABC kwa jina la Yesu. Yale uyasema wakati unaomba, hayo ndiyo yakuwa. Imeandikwa kwenye hili andiko, ukisoma mstari 22, Yesu akawaambia iweni na imani ya Mungu. Lakini tafsiri zingine zinasema Iwe na imani ya kimungu, ndipo yoyote yasemayo ya kuwa yenu, hasa kama hatakuwa na shaka. Hata ukiwaambia mlima ng'oka ukatupa baharini, watii. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu Mungu, unahitaji kutamka uyatakayo, uiumbe dunia unayoitaka, utengeneze unayotaka yatokee shani. Ni kwa neno la mamlaka. Naomba usimame sasa, naomba usimame. Najaribiwa kupitiza, najaribiwa kupitiza. Nimejaa, naweza kukufundisha na kukuhubiria masaa 8 stop bila kurudia tu, kwa sababu nimejaa kwa ajili yako, ila tu muda. Nyosha mikono yako miwili juu, fumba macho yako. Nataka kwa dakika mbili, watu wa ibada ya kwanza tulifanya dakika 5, dakika 10. Leo utafanya tu dakika 2. Mwambie Mungu, tuliomba hivyo siku ya Ijumaa, wengi wenu mkuwepo. Sasa nataka uombe. Basi nimeongeza itakuwa dakika 3. Mwambie Mungu, ufalme wako uje kwenye nyumba yangu, ufalme wako uje kwenye nyumba yangu, mapenzi yatimizwe kwenye nyumba yangu. Alafu kisha maliza hivyo, nenda hatua ya pili. Ufalme wako uje kanisani ninakosali, na mapenzi yako yatimie hapo ninaposali. Alafu nenda hatua ya tatu, ufalme wako uje kwenye kanisa lako duniani, na mapenzi yako yatimie kwenye kanisa lako. Ukimaliza hapo, nenda hatua inayofuata. Hiyo ni hatua ya nne, ufalme wako uje kwenye mji ninaokaa, mji wa Dodoma. Ukimaliza hapo, nenda kwenye taifa, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimie kwa taifa langu la Tanzania. Tutakuwa tumeshamaliza. Kwa sababu muda wetu hauturuhusu, tunafanya dakika chache tu. Omba sasa. Omba. Na nataka kwa sababu hatuna muda, utafanya hiyo nyumbani mwako vizuri kwa zaidi ya saa moja. Hebu omba sasa. Omba mtu wa Mungu. Remesha konsina la mayanda. Ramando ria bogazige. Rigando ria magondira bogaziga. Remeo ria rabakanda. Yekonda no ramakuli la bogosike. Baba, ufalme wako uje nyumbani mwangu. Mapenzi yako yafanyike kama ambavyo ingelikuwa mbinguni. Yangu na mke wangu, juu yangu na watoto wangu, juu ya huduma uliyotuia, juu ya mambo tunayoyafanya. Ufalme wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema mbele za Bwana, sema, sema mbele za Bwana. Remekonda na ramakulira. Umesimama katika nafasi ya kuhani. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya mako, omba kwa ajili ya mkeo, omba kwa ajili ya wanaokutemea. Familia yako iwe ni mahali ambapo ufalme unaonekana, maana ya mapepo hayatapata mahali pa kukaa ndani ya nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, tunaomba ufalme wako uje kwa watoto wetu, wape kwa wati, wape kwa wakujue, wakutike wewe. Ni kwa jina Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu Anareti. Remendo rabagozinde rikanaramakulira riebokoshaka rekotarabakosinda remendoria rabagojanda anzemembozige rigataria rababo oriamando naramakulira yekotaria rababo anzemembogaziga remendoria rabagojanda anterebekamaibo. Baba, ufalme wako uje ndani ya kanisa. Lipe Baba ufalme wako kuonekana. Kanisa la Chemichemi za Uzima, watu waokolewe na watu wasimame, watu waione nguvu yako, wauone mbaraka wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rebosa na Ramainda, inua miche, inua manabii, inua wachungaji, inua watumishi wako, inua waombaji, inua watoaji, inua wafanya biashara, Inua wanataaluma kwa uweza wako, bariki watoto sawa sawa na neno lako Zaburi ya 112 ya kwamba watakuwa heri, watakuwa heri, watakuwa sababu ya sisi kujua kwamba